Michael Joseph Jackson aliyezaliwa Agosti 29 mwaka 1958 na kufariki dunia Juni 25 mwaka 2009, amefanya mengi kwenye muziki hadi kuitwa mfalme wa pop. Katika kipindi cha miongo minne, mchango wake kwenye muziki, uchezaji na mitindo pamoja na maisha yake binafsi vilimfanya kuwa mtu mashuhuri duniani kote. Michael alihamasisha wasanii wa mahadhi yote ya muziki duniani kupitia utumbuizaji wake jukwaani na kwenye video kwa staili zake za pekee kama vile moonwalk. MJ ni msanii wa muziki aliyepata tuzo nyingi zaidi katika historia. Akiwa mtoto wa 8 kwenye familia ya Jackson, Michael alianza kusikika mwaka 1964 akiwa na kaka zake Jackie, Tito, Jermaine na Marlon kama memba wa kundi la Jackson 5. Alianza kuwa msanii anayejitegemea na albamu yake ya mwaka 1979 Off the Wall. Video zake za muziki zikiwemo Beat It, Billie Jean pamoja na Thriller kutoka kwenye albamu yake ya mwaka 1982 Thriller zinatajwa kuvunja mpaka wa rangi nchini Marekani. Kuanzia mwishoni mwa mwaka 1980, Michael akawa star mwenye utata kutokana na kubadilisha muonekano, mahusiano na mtindo wa maisha. Miongoni mwa skendo kubwa zilizomkabili Michael Jackson ni kuwanyanyasa kingono watoto, japo kwenye kesi yake alionekana hana hatia. Michael ameuza rekodi zaidi ya milioni 400 duniani kote na kumfanya kuwa miongoni mwa wasanii waliouza zaidi wa muda wote. Alishinda tuzo za Grammy 15 huku pia akiingia kwenye kitabu cha maajabu duniani cha Guinness World Records akiwa na rekodi 39. Mwaka 2016, miaka 7 baada ya kifo chake, kwa mujibu wa Forbes, familia yake iliingiza dola milioni 825, kiasi ambacho hakuna msanii aidha amekufa ama yuko hai aliyewahi kuingiza kwa mwaka. Juni 25 mwaka 2009, ikiwa ni wiki tatu kabla ya kutumbuiza show yake ya kwanza ya ziara yake ya ujio mpya iliyopewa jina This Is It, iliyokuwa ianzie London, Uingereza, MJ alifariki dunia kutokana na mshtuko wa moyo. Daktari wake binafsi Conrad Murray alikuwa amempa dawa mbalimbali ili zimsaidie apate usingizi kwenye nyumba aliyokuwa amepanga huko Los Angeles. Watu wa huduma ya kwanza walipokea simu ya 911 saa 6:22 mchana na waliwasili dakika 3 baadaye. Hakuwa anapumua. Walimfanyia CPR kujaribu kumwamsha na kuendelea kufanya hivyo wakati wakimpeleka kwenye hospitali ya Ronald Reagan UCLA Medical Center, na kwa zaidi ya saa nzima walipofika hapo, lakini hawakufanikiwa. Michael Jackson alitangazwa kuwa amefariki dunia saa 8:26 mchana. Jackson alipewa dawa za Propofol, Lorazepam pamoja na Midazolam, na kifo chake kilisababishwa na overdose ya dawa za kundi la Propofol iitwayo Diprivan. Hii ni dawa yenye nguvu ya nusu kaputi ambayo hupewa wagonjwa wakati wa upasuaji. Ni dawa iliyopewa jina la utani Milk of Amnesia, sababu ya kufanana kwake na maziwa. Ni dawa yenye uhusiano mkubwa na tatizo la mshtuko wa moyo. Chupa kadhaa za Propofol tupu na zingine zikiwa zimejaa zilikutwa nyumbani kwa Michael. Habari za kifo chake zilisambaa haraka mtandaoni na kuzifanya website kuzidiwa nguvu na hivyo kuwa nzito au kugoma kabisa kufunguka. Kuanzia Google, Twitter na Wikipedia, kote hali ilikuwa tete. Ilifikaje hapo? MJ alikuwa anakabiliwa na tatizo zito la kutopata kabisa usingizi, na inasemekana huenda alikuwa binadamu wa kwanza kukaa miezi miwili pasipo kupata usingizi ule kitaalamu unajulikana kama REM, yani Rapid Eye Movement, ambao ni muhimu kuufanya ubongo wa binadamu na mwili kuwa hai. Siku 60 ambazo Dr. Murray alimpa MJ dawa hizo za kumsaidia kulala ni kitu ambacho mtaalamu wa usingizi alisema hakuna mtu amewahi kukipitia. Dalili ambazo Mr. Jackson alikuwa anazionyesha humpata mtu anayesumbuliwa na ukosefu wa usingizi kwa kipindi kirefu. Dr. Charles Czeisler, mtaalamu wa usingizi wa Harvard Medical School, alisema Juni mwaka 2013 wakati akitoa ushahidi kwenye kesi iliyokuwa imefunguliwa dhidi ya promota kampuni ya AEG Live kuhusiana na kifo cha Michael.
Dalili zilizoorodheshwa kwenye barua pepe baina ya watayarishaji wa show na ushuhuda toka kwa mpishi wake, hairstylist pamoja na choreographer wake zilikuwa ni pamoja na kushindwa kucheza kama kawaida au kusahau maneno ya nyimbo zake alizokuwa akiziimba kwa miaka mingi, kuonesha wasiwasi mkubwa, kuongea mwenyewe, kusikia sauti zisizoeleweka na kukonda sana, alisema Chisler. Naamini kuwa mkusanyiko wa dalili hizo zilikuwa bila shaka za mtu ambaye hapati kabisa usingizi kwa muda mrefu, alisema. Propofol huvuruga mzunguko wa kawaida na hautoi usingizi wa REM, japo humwacha mgonjwa akijisikia kama vile amepata usingizi halisi, kwa mujibu wa Chisler. Kama Michael Jackson asingekufa Juni 25 mwaka 2009 kwa overdose ya dawa za usingizi, ukosefu wa usingizi wa REM ungechukua maisha yake ndani ya siku kadhaa, kwa mujibu wa maelezo ya Chisler. Panya wa maabara hufa baada ya wiki 5 wasipopata usingizi wa REM, alisema. Haijawahi kujaribiwa kwa binadamu hadi pale Murray alipokuwa akimpa MJ dawa hizo kila usiku kwa miezi miwili. Chisler alisema Michael angekufa kabla ya siku ya 80 tangu aanze kupewa dawa hizo. Murray aliwaambia polisi kuwa alimpa dawa hizo kwa siku 60 kabla ya kuacha kumpa Juni 22 mwaka 2009, siku tatu kabla ya kifo chake. Chisler alidai kuwa dawa hizo humfanya mgonjwa ajisikie kupata usingizi, lakini bila kupata faida za usingizi halisi katika kuboresha seli za ubongo na mwili. Mtu anapokosa usingizi wa REM kwa muda mrefu humfanya awe na wasiwasi na mashaka, kupata sonona yani depression, kushindwa kuelewa na kuvurugwa, alisema Chisler. Baada ya kifo cha Michael Jackson, mama yake aliishitaki kampuni ya AEG Live kwa madai kuwa ilihusika sababu ilimwajiri Murray aliyepatikana na hatia ya kuua pasipo kukusudia na kufungwa miaka 4 jela. Familia yake ilidai kuwa promota huyo alimshinikiza Murray kumfanya Michael aende kwenye mazoezi na kushindwa kumsaidia wakati ni wazi waliona alikuwa na shida. Wanasheria wa AEG Live walidai kuwa Michael ndiye aliyemchagua na kumwajiri Murray, na mabosi wa kampuni hiyo hawakuwa na namna yoyote ya kubaini matibabu hatari ya Propofol yaliyokuwa yanatolewa kwa faragha nyumbani kwake. Kulikuwepo na ushahidi kuwa Murray aliagiza galoni 4 za Propofol kati ya April na June, ambazo Chisler alisema ni sawa na mililita 155,000. Daktari hutumia mililita 20 au 30 tu kumpa koma au nusu kaputi mgonjwa kabla ya upasuaji. Kwenye kesi hiyo, wazee wa mahakama walitamani kujua zaidi kuhusu usingizi wakati Chisler alipokuwa akiwaelezea, ikiwemo saa ya ndani katika ubongo wa binadamu inayokontrol muda wa ni wakati gani tunalala na kuamka, pamoja na wakati wa kutoka kwa hormones. Ndiyo maana tunalala usiku na kuwa macho mchana, alisema. Alisema kuwa ubongo unahitaji usingizi kurepair neurons zake kila usiku. Kama kompyuta, ubongo huenda offline kurekebisha seli tulizonazo katika maisha yote, sababu hatuzitengenezi tena, alisema. Kwa Kiingereza alisisitiza, sleep is the repair and maintenance of the brain cells, kwamba kulala kuna repair na kufanya maintenance ya seli za ubongo. Alisema mtu mzima anapaswa kupata masaa 7 hadi 8 ya kulala kila usiku ili kuruhusu mzunguko unaotosha wa usingizi. Wanasheria wa familia ya Michael Jackson walidai kuwa kampuni ya AEG Live ilipaswa kutafuta ushauri kwa mtaalamu wa usingizi kama Chisler kwa ajili ya MJ na sio kumwajiri Murray ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, cardiologist, kwa gharama ya dola 150,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 345 kumtibu msanii huyo. Baada ya kufungwa miaka 4 Novemba 29 mwaka 2011, Murray aliachiwa huru Oktoba 28 mwaka 2013 kutokana na mrundikano kwenye gereza la California pamoja na kuonesha tabia njema. Mwaka 2013, baada ya wiki 21 za kusikilizwa kesi hiyo huko Los Angeles, kampuni ya AEG ilikutwa bila hatia kwa kudai kuwa haikuwa na sababu ya kujua iwapo Murray alikuwa hana uwezo wa kufanya kazi aliyoajiriwa kufanya, hivyo hakukuwa na uzembe wowote. Tukutane katika makala nyingine ya pili ili uweze kumfahamu vizuri Michael Jackson na maisha yake mengine pamoja na maisha ya mahusiano na familia yake.